Zenyu walikula mana jangwani na walikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye ndiye mkate na mwili ambao tukishaukula hatutaweza kukufa. Hata kama tutalala katika huu mwili tutafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Kwamba mtu akile wala asife.
Aha.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndimi chakula kilicho na uzima
kilichoshuka kutoka mbinguni.
kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki
Mtu akila chakula hiki
ataishi milele.
ataishi milele,
Na chakula nitakachotoa mimi
na chakula ambacho nitakachokitoa mimi
ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Chakula ambacho Yesu anachokitoa ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiyo chakula ambacho ni cha uzima. Yeye ndiye mkate ambao tunakulanga tukipokea meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna huo mkate, kuna divai ambao ni damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokula hiki, yani tunapokea mwili wake. Ni kama kusema ya kwamba ninachukua Yesu Kristo, ninakula mwili wake. In other words, anaingia ndani yangu. In the spirit, katika ulimwengu wa rohoni. Ninapokea mwili wa Yesu, ninakula, yeye anaingia ndani yangu. Nachukua damu ambayo ni damu ambayo ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu ana damu hawezi kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tunapokea mwili na tunapokea damu. Kwa nini? Kwa maana damu na mwili ni uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio Yesu anawaelezea akiwaambia kwamba anayempokea ataweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea. Tuko John mlango wa 6 mstari, tuko mstari wa ngapi sasa?
Wa 50.
52, si ndio?
Yes.
Endelea.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
Wayahudi nao walishindana wao kwa wao wakisema,
awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
inawezekana aje huyu mtu kutupa mwili wake tuweze kula?
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amini nawaambieni,
amini nawaambieni,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipokula mwili wake mwana wa Adamu
na kuinywa damu yake,
na kukunywa damu yake,
hamna uzima ndani yenu.
hamuna uzima ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia vile aliambia Wayahudi, pasipo sasa kupokea huu mwili wa Yesu Kristo, pasipo kupokea mwili wake na kuula, na pasipo kupokea damu yake na kuinywa, basi hapana nini? Hapana uzima kamwe.
Uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopokea mwili, tunapopokea meza ya Bwana, tunapokea uzima. Tunapokea nini?
Uzima.
Uzima. Tunaishi. Haleluya.
Amen.
Tunapokea uzima wa kuishi, na hata tukilala ndani ya Kristo tutaweza kufufuka, kwa maana already tumeshapokea mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Already ndani yetu unakuta ya kwamba tuna uzima. Kwa nini? Kwa maana tumekula kile kiapo cha kupokea mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya maana sana kwa mwaminio yoyote, kwa yule ambaye ameokoka, ni vizuri kupokea mwili wa Yesu Kristo na kupokea damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunapoipokea tunapokea ushindi.
Haleluya. Kama kuna mahali ulikuwa umeshindwa, Mungu anakupatia uwezo wa kupenya na kuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ulikuwa umelemewa, Bwana analeta kuinuliwa. Haleluya. Kama kuna maadui walikuwa wamekuinukia, wanashindwa. Kwa nini? Wanapokuja kwako wanaona ule mwili wa Kristo na wanaona ile damu. Sasa hii damu na mwili wa Kristo zinakupigania.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko naye inasema ya kwamba kabla tujapokea meza ya Bwana, ni vizuri kujichunguza, ni vizuri kusemezana na moyo wako. Unapeleleza moyo wako, kuna nini nimetenda, kuna nini haswa nimefanya kisichompendeza Mungu, ninaomba msamaha. Haleluya. Unastahili uchunguze moyo wako, dhamiri yako uwe sawasawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu amuelewani, unatubu. Haleluya. Unaomba msamaha. Kama kuna mahali ambapo hauendi vizuri na Mungu, unamwambia Mungu nisamehe, nitakase. Haleluya. Amen. Endelea.
55.
Ehe. Wale wanatuandalia, utawaambia Mama Mso walete hiyo meza ya Bwana.
Kwa
Amen.
54.
Ehe.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Anayekula mwili wangu na anayekunywa damu yangu
anao uzima wa milele,
anao uzima wa milele,
nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashika kitu pale. Mwili wa Yesu Kristo una nguvu zake, na anasema anayeupokea huo, ule anayepokea huo mwili na kuula ataweza kufufuliwa siku za mwisho, na anayekunywa hiyo damu pia ataweza kufufuliwa. Kwa maana hii nimekuelezea ni covenant unaweka, ni covenant unasema ya kwamba Bwana, kuanzia leo ninapokea huu mwili wako na damu hii ya agano kunishikanisha na wewe, wakati wa kuishi kwangu nikaishi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Malizia.
Kwa maana mwili wangu
Kwa maana mwili wangu
ni chakula cha kweli
ni chakula cha kweli
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
na kinywaji changu ni kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Na anaye kula mwili wangu na kunywa damu yangu
hukaa ndani yangu,
hukaa ndani yangu,
nami hukaa ndani yake.
nami ninakaa ndani yake.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma,
Kama vile Baba alivyo hai na alivyonituma,
nami ni hai kwa Baba,
nami ni hai kwa Baba, kadhalika
kadhalika naye mwenye kunila
naye kwenye ambaye anayenila
atakuwa hai kwa mimi.
naye atakuwa hai kwa mimi.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hiki ndicho chakula kinachoshuka toka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki tu ni chakula ambacho kinashuka kutoka mbinguni. Saa hii hakuna mana. Bwana Yesu asifiwe. Vile imetuambia kwamba mana wazee wetu walikula na wakafia jangwani.
Wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ndicho chakula ambacho kinashuka toka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa ni sisi tunaitengeneza, na kwa maana ni agano, sasa kinafanyika kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Tupigie Yesu makofi jameni.
Hii ni gharama aliyeilipa pale Kalvari, na alilipa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo ya dhambi ya watu wengi. Kwa hivyo tunapoenda kupokea meza ya Bwana, nataka tu nikupatie wakati mdogo mbele za Bwana uweze kutafakari uweza na nguvu zake za kukulipia gharama za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu uinamishe kichwa chako na umwambie Bwana akutakase, na umwambie Bwana akuoshe kwa damu yako, kwa damu yake. Mwambie Bwana akutakase. Kama ni mahali ambapo umeenda vibaya au hujashiriki vizuri na ushirika wako na Mungu, unyenyekee mbele za Bwana, uweze kuomba aweze kukutakasa. Ndugu yetu Ambrose utatusomea pia Mathayo 26 mstari wa 26. Mathayo mstari wa 26, 26. Matthew 26:26. Oh, Bwana nitakase kwa damu yako, nioshe kwa damu yako Mfalme. Takasa moyo wangu Mungu. Kama kuna njia yoyote ya uovu Bwana, ninaomba Mfalme kutakaswa na wewe. Naomba kuoshwa kwa damu yako Mfalme. Naomba kusafishwa na wewe Mtakatifu. Naomba kutakaswa kwa mawazo yangu, kwa moyo wangu, kwa fikira zangu Bwana. Ninakiri kila dhambi mbele zako Bwana. Ninatubu Mfalme, ukatutakase na kutuosha. Tunapoenda kupokea meza hii Bwana, tunapoenda kupokea mwili wako na damu yako Mfalme Jehova, tukatakasike mbele zako Bwana. Tusipate hukumu yoyote kutokana na hii meza Bwana. Tusipate hukumu yoyote kutokana na hii meza Mfalme. Tunakiri Mungu, tusamehe Bwana. Kule tumekuwa wadhaifu, tunatubu Bwana, tunaomba msamaha. Tunaomba kutakaswa na wewe Jehova. Takasa mioyo yetu, takasa nia zetu Bwana. Tutakase na tuoshe Mungu kwa damu yako. Tusafishe Bwana, tukakubalike mbele zako Mungu wa mbinguni. Kule ambako tumelemewa na dhambi Bwana, tunatubu tukiomba msamaha wa dhambi. Ututakase na utuoshe. Peleleza mioyo yetu na ukaondoe njia za uovu. Tutakase na tuoshe Mungu, na sifa na utukufu Bwana zitakurudia. Na ni katika jina kuu takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba pamoja na kuamini.
Amen.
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 Nataka tu ambao mmeweza kuleta hii meza ya Bwana muweze kutupa tunaposomewa haya maandiko, Mathayo mlango wa 26 26. Haleluya.
Maandiko yanasema hivi: nao walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila,
Yesu alitwaa mkate,
Yesu aliweza kutoa mkate,
akabariki,
akabariki, akaumega,
akaumega, akawapa wanafunzi wake.
Amen.
Akasema,
Yesu aliweza kutoa mkate na akaweza kuubariki, na alipo ubariki akaumega na akawapa wanafunzi wake.
Akaitwaa kikombe,
Akakitwaa kikombe,
akashukuru,
akashukuru,
akawapa akisema,
akawapa akisema,
nyweni nyote katika hiki,
nyweni nyote katika hiki,
kwa maana
kwa maana
hii ndiyo damu yangu ya agano,
hii ndiyo damu yangu ya agano,
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukishapewa usitumie, shika tu kwa mkono wako, na najua Bwana atatuweza kutubariki. Tutaweza kupokea pamoja Nikishaombea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Hiyo Mathayo 26. Hebu rudia tena mtu wa Mungu.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega,
Aha. Yesu alichukua mkate na akaubariki na akaumega,
akawapa wanafunzi wake,
akawapa wanafunzi wake,
akasema, twaeni mle, huu
akasema, twaeni mule, huu
ndio mwili wangu.
ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe.
Asante Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwili wako, mfalme wa neema.
Amen.
Usiku ule Bwana uliweza kutwaa mkate na ukaubariki mfalme, na ulipoubariki uliumega Bwana na ukawapa wanafunzi, na ukatuambia kwamba tutende hivi Bwana kwa ajili ya kukumbuka wewe mfalme. Sasa nimeinua huu mkate Bwana na kuweza kubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu ukaubariki mfalme. Naomba Bwana ukabariki mkate huu mfalme. Jehova, tunapoenda kuukula mfalme, ukaponye huyu mama, ukafungua huyu ndugu, ukafungua huyu dada na huyu mtoto Bwana. Ninatangaza ukombozi wako ukatendeke Bwana. Tunapopokea mwili wako Bwana, ninaomba Mungu wa neema, kila mikosi, kila maroho ya kifo na mauti Bwana yakaondoke katikati yetu. Tunapopokea mwili wako Jehova, Bwana ukatupiganie mfalme. Ninaomba kukawe na mabadiliko, ninaomba kukawe na mabadiliko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Bwana tunapopokea ukawe wa baraka mfalme, na ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.
Naomba tukakule pamoja. Mstari unaofuata.
Akakitwaa kikombe,
Akakitwaa kikombe,
akashukuru,
akashukuru,
akawapa akisema,
akawapa akisema,
nyweni nyote katika hiki,
nyweni nyote katika hiki, kwa maana
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
hii ndio damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ajili ya ondoleo ya dhambi.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kikombe hiki Bwana. Ninaomba Mungu tunakipokea kama damu yako Jehova. Ninaomba ukitakase na ukibariki mfalme. Ninaomba Mungu tunapokipokea Bwana, kikatakase miili yetu Bwana, kikaondoe kila uchungu, kikaondoe kila magonjwa, kikaondoe kila laana, kikaondoe kila vurugu zote za shetani.
Yes. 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 Yes.
Tunapopokea Bwana, ninaomba kikatakase maisha yetu Bwana wa majeshi mfalme.
Yes.
Ninaomba Mungu kikavunje kila maagano ya shetani, kikavunje Kila mipango imepangwa kinyume chetu Bwana, ninaomba damu yako ikatufunike na ikaweze kutulinda kuanzia leo na hata milele. In Jesus' mighty name we pray and believe.
Amen.
Amen. Tunaweza pokea pamoja. Nataka tu inamishe kichwa chako tu chini na umshukuru tu Bwana, kwa maana kuna kitu kinatendeka juu ya maisha yako in the name of Jesus. Mshukuru tu Bwana kwa gharama aliyolipa Kalvari. Hii gharama ililipwa kwa ajili yetu ndio tupate uzima, ndio tupate kuishi, ndio tupate kupiganiwa kila wakati. Kama kuna ugonjwa ndani yako unaondoka. Kama kuna kifungo ndani yako kinavunjika. Kama kuna uvimbe unayeyuka. Kama kuna nguvu za giza zilitumwa kinyume chako zinakatika katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna laana yoyote katika anga ya maisha yako inaondolewa in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mshukuru tu Bwana ukimwambia Bwana, ninakuamini katika hii tatizo. Oh, imeisha. Huu ugonjwa umekuwa ukinisumbua umeondoka. Hii tatizo la tumbo imeondoka. Hii tatizo la macho, oh, imeondoka. Hii tatizo la miguu imeondoka. Hii tatizo la kiuno, tatizo la kifua kupumua, oh, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kuna vifungo zinavunjika, kuna vifungo zinavunjika, kuna madhabahu inavunjwa in the name of Jesus. Kuna vita inapiganwa, kuna maroho yanakuachilia in the name of Jesus. Kuna maroho yanaondoka katika mwili wako, katika maisha yako, katika ndoa yako. Kuna nguvu zinakimbia zikiondoka, zinachomeka, zinachomeka in the name of Jesus Christ of Nazareth. Zeka baganda lapakatola baganda lepakatola bazeta la baganda. Kuna viungo zinaumbwa na Roho Mtakatifu. Oh yes, in the name of Jesus. Kuna watu wanakombolewa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ninatangaza ushindi wa Bwana juu ya maisha yako. Ninatangaza uponyaji wa Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Bwana kwa kufikia huyu dada. Asante Mungu kwa kufikia huyu ndugu, kwa mipango ya kuzimu kuondolewa, kwa kila silaha kuvunjika, kwa kila agano za kuzimu kukatika, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Asante Jehova Shama kwa kutupigania mfalme. Asante kwa kutuinua tena Bwana. Asante kutia nguvu ambao hawana nguvu Bwana. Ninakubariki, ninakuinua kwa yote ambayo umetenda Bwana. Uinuliwe na hata uhimidiwe, utukuzwe na uabudiwe mfalme, kwa maana hakuna kama wewe Jehova. Asante Adonai, asante Mungu mwenye uweza. Oh, asante Bwana. Oh, asante Bwana. Wekelea mkono mahali ambapo pamekuwa pakikuuma. Wekelea mkono wako in the name of Jesus. Wekelea mkono mahali ambapo pamekuwa pakikutatiza, kwa maana kuna nguvu zinashuka ndani yako in the name of Jesus. Oh, kuna nguvu zinaachiliwa, oh, za uponyaji in the name of Jesus. Oh, pokea uponyaji in the name of Jesus. Pokea uponyaji kwa hiyo tumbo, pokea uponyaji kwa hicho kichwa, pokea uponyaji katika hiyo miguu, pokea uponyaji katika hicho kiuno, pokea uponyaji in the name of Jesus Christ of Nazareth. Pokea uponyaji katika hayo mabega, pokea uponyaji in the name of Jesus Christ of Nazareth. Pokea uponyaji kwa jina la Baba, pokea uponyaji hata kwa watoto, pokea uponyaji kwa huyo mzee, pokea uponyaji katika hiyo kazi in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kuna milango imefunguliwa in the name of Jesus. Oh, milango ya kazi, milango ya kifedha, milango ya baraka imeachiliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wa Bwana, pokea hizo fedha Ambazo umekuwa ukiomba, pokea in the name of Jesus Christ of Nazareth. Pokea ushindi wa Mungu katika hiyo ndoa, pokea ushindi wa Bwana in the name of Jesus Christ of Nazareth. Oh God Almighty, I thank you and I bless you, my Father. Asante Bwana kwa kutuponya. Asante Roho wa Mungu kwa kutuponya. Tunakushukuru Bwana wa majeshi. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuchukua usukani katika maisha yetu. Asante Mfalme wa falme, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Bwana, tunakushukuru na tunakubariki. Mshukuru tu Bwana kwa ajili ya uponyaji. Mshukuru tu Bwana kwa ajili ya uponyaji. Mshukuru tu Bwana kwa ajili ya uponyaji. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Inua tu mikono yako, mshukuru tu Bwana kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshukuru tu Bwana kwa ajili ya uponyaji in the name of Jesus. Mshukuru tu Bwana kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, asante kwa ajili ya uponyaji. Bwana, asante kwa ajili ya ukombozi. Mshukuru tu Bwana kwa huo mlango ambao amekufungulia wa kifedha, wa kazi, huo mlango amefungua wa amani katika ndoa yako, katika kazi yako. Mshukuru tu Bwana, mwambie Bwana asante. Oh, shalabaganda la baboria lepakatola baganda la baboria zekelebegada bazekatala baboria lepakatala baganda la baboria yamali akarada bazetelebe katolaba yekeleme katola bazekenebe yepalada bazontolobokotala baganda. Oh yes, in the name.